Mwanamke mmoja Anastasia Baulin mwenye umri wa miaka 32 atalazimika kutumikia kifungo cha miaka 15 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kumuua kwa kumchoma moto mtoto wake wa kumzaa wa kiume mwenye umri wa miaka 8 tu, akimtuhumu kumshitaki kwa baba yake kuwa alikuwa amechepuka. Sasa hapo ndo kizaazaa, mtoto kamaona mama anachepuka, akaona la, hapa baba anadhulumiwa, akaamua kwenda kuusema ukweli. Matokeo yake amechoma moto. Inadaiwa mtoto huyo aliyeuawa alifahamika kwa jina la Andre. Aliamua kumwambia ukweli baba yake kuwa mama yake huyo alikuwa katika mahusiano na mwanaume mwingine, jambo ambalo lilizua tafrani nyumbani hapo. Katika utetezi wake mahakamani, mama mtoto huyo amesema kuwa hakupanga kumuua, ila alikusudia tu kumwadhibu na kwamba mwanaye amefariki dunia kwa mipango ya Mungu tu na wala sio yeye. Katika kile kinachosemwa kuwa ni ghadhabu, mwanamke huyo Anastasia Baulin wa eneo la Kursk lililoko karibu na taifa la Ukraine alimkamata mtoto huyo na kummwagia mafuta ya petroli na kisha kumpiga kiberiti, hali ambayo ilimfanya kuungua vibaya na kufariki dunia akipatiwa matibabu hospitali. Mbele ya mahakama, dada wa mtoto huyo aliyeuawa ambaye anafahamika kwa jina la Natalia mwenye umri wa miaka 12, mbele ya mahakama hiyo amesema kwamba siku ya tukio mama yake alimuita na kumwambia aje ashuhudie namna anavyomwadhibu mdogo wake huyo wa kiume kwa kosa la kusema yasiyomhusu. Binti huyo Natalia amesema wakati mama yake anawasha kiberiti na kumchoma mdogo wake yule, alimtamkia maneno kuwa leo nitakufunza namna ya kunyamaza. Baba watoto hao Pavel Baulin mwenye umri wa miaka 35 amesema siku ya tukio hakuwa anajua lolote lile hadi hapo aliposikia kelele za kuomba msaada, na ndipo alipokimbia kutazama ni kitu gani ambacho kinaendelea, ambapo alimkuta mwanaye huyo wa kiume akiwa amekimbilia katika bustani moja ambayo ipo nyumbani kwao akiendelea kuteketea kwa moto. Bwana Baulin anasema kwamba alifanikiwa kuuzima moto huo ingawa tayari mwanaye alikuwa amekwisha kuungua vibaya, na kujaribu kumkimbiza hospitali ili kuokoa maisha yake ambako alifariki dunia. Yaani mtoto alimshitaki mama kwa baba yake kwamba alikuwa anachepuka na mwanaume mwingine. Wewe unaichukuliaje hii? Tupe komenti yako hapo chini alafu sisi itatufikia. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, wewe fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usisahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kusearch katika Google kwa www.sns.co.tz. Huko pia utatupata kwa habari kemkem. Mimi naitwa Harith Jaha.